Okay, nimerudi tena mzee wa kutafuta. So wiki hii tutadiscuss, tutakuwa tuna kipindi chetu tutakudiscuss sehemu za kula misosi mitamu mitamu mitamu. Nikikwambia mitamu ni tamtam kweli, yani tamtam, yani you have to go there, you have to be there, you have to buy there, you have to eat there. Ukure, ushibe, ufurahi. Ni tram, ni tram, ni tram, yani ila warning, it can be very addictive. Yani unaweza uka addicted na hivi vyakula jamani, ni vitamu, si uchawi, ni yani ni utamu, alafu utamu unatofautiana, unajua tena eh? Yeah. So kama mwenzangu na mimi unapenda kupika, mimi waga napenda kwenda sehemu mbalimbali ili nijifunze, yani nafeli wapi. Mi napenda sana kupika, nikae nyumbani. Mimi am an introvert person, nakaa ndani, naweza nikakaa ndani wiki nzima, yani for me it's fine, niwe create, nakuwa creative, nitafanya hiki, nitafanya hiki, nitafanya hiki, yeah. But kama wewe upendi kupika, unapenda kula nje, ndugu yangu, utakuwa very addictive kwa hivi vyakula, kwa sababu ni vitamu, hakuna mfano. So here we go, nitakuwa naweka na Instagram pages, mtafollow my dears, msisahau kusubscribe, kulike na kucomment na kushare kwa wengine sehemu tamu za kupata misosi tamu. Yeah. So sehemu ya kwanza ambayo ninapenda mimi kwenda asubuhi, yani asubuhi ni on my way to work au kazini au mishemishe. Napenda yani kama niko in a rush, yani siwezi kupika na unajua sisi wazee wazee wa early morning. So sina muda na foleni za kwenda posta. So nachukua chai yangu, natengeneza maziwa, chai ya maziwa naweka kwenye kikombe mini birika hizi au mini vikombe vya kutunza nani. So huwezi amini, mimi nitaendesha gari, si stop kokote, but nitaenda kustop two places, but leo naonyesha sehemu moja ambayo naweza yani na stop, yani niko craving nayo asubuhi, though wanafungua saa 4, hao wanafunguaga saa 4, wafungue asubuhi sana. So kama nina mishemishe zangu zile ambazo nimechelewa chelewa, nataka kutoka nyumbani saa 4, yes, saa 3, yes, hapo ndo nitaenda. Lakini kuna ile early morning, zile asubuhi unakimbizana na foleni ya saa 12, hiyo nitaenda sehemu nyingine. So sehemu ya kwanza ambayo nitaenda kama nikichelewa kutoka nyumbani naelekea kazini au naelekea kwenye mishemishe biashara nini, mambo ya kuuza, napenda sana kwenda hii sehemu inaitwa Soul Treat. Anapika keki tamu, ana biskuti tamu. Ndio maana nakwambia mimi sehemu naenda ni yani nimeona uvivu kupika ndio nitaenda, but mi napenda kupika natural, napenda sana kupika. Yani ni keki tamu. Mungu wangu, keki ni tamu. Acha tu ndugu yangu, keki ni tamu. Kuna lemon cake, mi napenda sana lemon cake zake. Kuna biskuti hizo anazitengeneza cookies, balaa balaa. Shout out to Soul Treat jamani. Instagram page yake ndo hiyo, naomba muende, please go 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 go. Wana chakula, wana breakfast nzuri, wana keki nzuri na wana biscuits nzuri modern za kitajiri kabisa yani, alafu reasonable prices kwa kweli yani if you go there you'll be very addictive. Kama upendi kupika, yani wewe utakuwa addictive, una order and then wanafanya delivery. So yeah, Instagram page yao hii hapo, you can follow them. Jamani, keki ni tamu. Acha tu. Okay, sehemu nyingine ambayo naweza nika recommend in the afternoons, wakati natoka mjini mimi ambao nafanya on my way to, labda nimeshatoka kwenye mishemishe, njaa inanikamata na nyuma. So njaa, yani unajua njaa ilivyo eh? Yeah. Napenda sana kwenda kati ya hizi places KFC au Mary Brown, na naenda for a purpose, yani you just go somewhere with a purpose. KFC napenda kwa sababu wana chips tamu. Yani KFC naweza kanota chips za 10,000, 12,000, yani basi tu wana chips tamu, yani I don't know how wanatengenezaje, but hey, jamani, mwenye recipe ya KFC chips naomba. But Mary Brown wana kuku watamu. Siku sina hamu ya chips, naenda kula kuku tu. I rather kuku, nile kuku na salad, kuku na mkate, kuku hivo, lakini wana kuku watamu Mary Brown, sio na wapikaji wale, nimejaribu jamani. Mwenye recipe yake naomba drop comment. I beg, hizo ndo sehemu ambayo nikiwa na njaa, yani njaa on demand, yani pro njaa, nitaenda hizo sehemu mbili, yani nikiwa natokea mjini, nikiwa natokea what's this Ubungo, nikiwa natokea Kimara, nasikia njaa, yani nataka yani ile fast food, that's why they call it fast food. Just go to KFC or Mary Brown, they serve the best. As for me, napenda tu kwa KFC napenda chips sana.
Wa Mary Brown napenda kuku sana mno. Alafu Mary Brown wana zile soda zao, nakwambia unaweza ukaongeza 500 nakupa lile likubwa kabisa. So yani wananichanganya kweli na hivi na mimi kibonge. Acha tu. So sehemu nyingine ambayo labda nimeshapiga heavy breakfast, yani nimetoka nyumbani nimepiga heavy breakfast. Unajua ma heavy breakfast yetu eh. Siku moja nitakuja na yani another jinsi ya kushiba kabla ya muda wa chakula. Nitawafundisha. So naenda mjini, nikitoka labda mjini mishemishe zangu na njaa, labda nimetoka kusasa, yani kusagula sagula huko Kariakoo kutafuta mavitu, unajua tena nafikiria naenda wapi baba. Nani anapajua Shabaha, Mbezi ya chini, Mbezi Beach ya chini. Yani naweza katoa nikachoma mafuta kutoka Oysterbay mpaka Shabaha. Yani I'm so addictive. Niende tu basi tena na namba yao napiga simu, nataka chips. Ushakula nani wewe? Ushakula mbuzi wa Shabaha baba, tam wakuwekea na ile changamoto mjomba, au ule samaki, yaani wana samaki watamu either wa rosti au wana samaki wa kukaanga tamu jamani, tamu. Chakula cha Shabaha kitamu, alafu wanakuwa na zile sambusa zao. Mama, hebu niende siku nyingine nipige kuhusu sambusa. Yaani likifika sasa ndo nina manja yangu, sijapiga simu, naanza kwanza na sambusa. Sambusa zao wanauza sambusa 5 shilingi 7,000. Oh, vice versa, yes. Sambusa 5 shilingi 3,500, yes. Tamu nakwambia, yule mama sijui, yani sijui anapikaje. Yani mimi napenda kula lakini napenda kupika. Yeah, so Shabaha is a place, yani Shabaha hata usiku hata jioni you can just go. Chakula ni kitamu mno mno mno. Nyingine ya mwisho ambayo naweza nikaidiscuss kwa siku ya leo ambayo mimi napenda, niko very addictive tangu niko mdogo, yani tangu niko binti, niko si form 1, mimi nimesoma day scholars, kusoma boarding. So yani that was my to go to place mpaka kesho kutwa, na wajukuu wangu na watoto wangu na wanani. Hata akija mgeni anataka ku go out, I'll definitely take it there. Jamani, mimi niko addictive na Slipway. Anybody else yuko addictive na Slipway? Jamani, mimi I love Slipway. Yani atakayeondoa Slipway kwa kweli atakuwa amenimaliza nguvu. Mimi ni mhanga wa Slipway. Yani I just love Slipway. So every Saturday or Sunday, yani those weekends, labda nimekosa in a month, labda nimekosa weekend mbili, labda nimesafiri au nimebanwa na kazi na mambo ya auditing ya kufanya, but siku zote mimi napenda Slipway. I love to go there on Sundays evening au Saturdays. Yani hata kama sina hela ndugu yangu nitakopa. Slipway imefanya kuwa addictive. Jamani Slipway. Kwanza nikifika tu napenda kuingia kwanza kwenye ile duka la ice cream. Wanauza ice cream nzuri, wanauza hizi juices hizi detox juices. Kuna juice ya blueberry, blackberry, sijui nini berry, any berry. Tam, tam. Hiyo ni juisi tu. Ni tam. Mimi na recommend ukienda pale, hebu kunywa juisi ya blueberry, not strawberry, blueberry. Ni tamu. Ni tamu nakwambia, inafungua hata akili, sijui. Mimi sijui kwa kweli. Kila nikinywa naona yani nakuwa sharp energy, yani sijui the science of blueberry behind, but I love. Nikikosa matunda ya blueberry pale ndo ninapoenda ku I just drink. Yeah, so ice cream palo, alafu wana ice cream tamu. Mungu wangu. I know snow cream wana ice cream tamu, lakini pale wana ice cream tamu jamani. Yani acha tu. And then napenda nikitoka hapo nimeshachukulia majuisi yangu nikakae sasa niangalie bahari. Jamani, tabia za kizungu hawa eh? Waswahili mtupishe kidogo. Nikakae pale ni kwenye maviti yale ya Slipway, nikae ni sip juisi yangu taratibu, naangalia bahari, napigwa na upepo. Raha jamani, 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 rich people's problem ndo hizo. Ehe, Waswahili hatuwezi kuelewa hizi rich people's problem. Eti mimi nikutoe wewe Tandale ukakae Slipway unaangalia bahari uogelee ufanye chochote, hii tuachieni sisi. Yeah, so mimi napenda niende pale nikakae niangalie bahari, nipunge upepo, and then baada ya muda niingie Waterfront. Wana restaurant pale inaitwa Waterfront. Ah, God, wanapika chakula kitamu. My God, kitamu afu is cheap. 20,000 unapata chipsi na mishikaki, sio 19,000 ile chipsi na mishikaki na soda wanauza bei rahisi. Mimi sio mlevi, I'm sorry. So mimi ni juices and sodas, that's for me. So if you ever go to Slipway, Waterfront is the place for you. Sasa kama utakula kaa kumbi kumbi, jiandae ndugu yangu, 50 utaenda nayo.
Yeah, mimi silagi sana. As you can see, mimi ni mtu wa kudokoa dokoa chi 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 chi. So nikienda sehemu siwezi kudisappoint. Nitakuwa nishadokoa huko nyuma. Yeah, and then they have another place hapo hapo Slipway ambayo ni restaurant ya nje. Nadhani ziko kama tatu, but so far nimeenda mbili. Moja iko juu, sijui inaitwa nini, na nyingine iko kwa chini. Wanapika very nice fried rice, very very nice fried rice. Iko kwa nje pembeni ya waterfront, humo humo ndani ya jengo kuna restaurant iko chini. Yani God, wana fried rice nzuri. I don't know the name of the place, I have to Google. But yes, if you have time, ukipata neema, ukipata bahati, visit Slipway. I love Slipway. Yani mimi even my creativeness, naenda kukaa tu pale niangalie bahari and then nisikilize sermon, nisikilize podcast, nisikilize hizi YouTubes, yani napenda tu nikae. Nikitoka hapo, yani nakuwa very creative. Samahani, sio uchai wala nini, it's just how I am. Hata darasani, yani tukipelekwaga weekend Slipway, nikirudi darasani I definitely perform. Yani mimi I love Slipway jamani. Mwenye Slipway, keep it up. Tena keep it, keep it, yani keep it. And then they wana shops nzuri, nguo zao nzuri nzuri, nakwambia very quality, very affordable. Yani wana kila kitu na mashops kibao, hata kama unataka kurent shops. Ila in the afternoon, I don't recommend mtu aende afternoon jua kali unless unaenda kula na kuondoka. But evening for Saturdays and Sundays is good. Wanakuaga na wanauzaga nguo hizi za culture, vitu vya culture. Yeah, so if you have a friend ambaye ametoka nje, unaweza ukampeleka pale akanunua vitu vya culture kwa mchana, lakini usiku wanakuaga hawapo. And then kama wewe unapenda kuogelea, kuswim, kudive, nini nini, Slipway pia wanafanya hizo service. Unaenda kuorder a boat, mnaenda huko mna dive, mnarudi. Ukitoka hapo ndugu yangu, performance kazini inakuwa nzuri. Usisahau kusubscribe, like na comment na kushare kwa wengine. Itakuwa naleta vipindi vya sehemu za kula chakula vitamu jamani. Watu wanapika. Acheni tu. Vyakula ni vitamu, ni vitamu. Usisahau kusubscribe. Tuonane tena next time. Bye.